Hii ni breaking news ya furaha kweli kweli. Wanasema wakati wa Mungu ndo wakati sahihi, au sio? Wakati wa Mungu ndo wakati sahihi. Wema Sepetu amekuwa siku zote akiomba dua, akisumbuka katika kupata matibabu tofauti tofauti ili mradi kupata mtoto. Mungu kasikia kilio chake, Mungu kaona hitaji la moyo wake na ameweza kumjalia kumpatia mtoto. Sasa hivi tunavyozungumza ni kwamba kuna video hii hapa imeweza kupostiwa, Wema Sepetu akiwa hospitali na mme wake Whozu, mme wake mtarajiwa, mpenzi wake Whozu, na wako wanaangalia hapo kwenye ultrasound maendeleo ya mtoto wao, na unavyoona hapo mtoto ni mkubwa kweli kweli. Kwa hivyo inawezekana ni zaidi ya miezi 5 6 kuendelea huko, au sio? Na muda wowote saa yoyote Wema Sepetu anapata mtoto wake. Watu walisema sana, watu waliongea sana, lakini ya Mungu ni mengi. Wanasema njia za Mungu hazichunguziki, njia za Mungu hazichunguziki. Wema Sepetu huyo hapo ana ujauzito. Niweza kuletea taarifa siku za, ilikuwa ni juzi tu hapa, nikakwambia kuwa Maimartha amedai kuwa Wema Sepetu ni mjamzito, lakini Wema Sepetu akatoa matusi mengi sana kwa Maimartha na kudai kuwa ni uongo na aachane na maisha yake. Lakini ndio hivyo Maimartha bwana, kumbe alikuwa anasema ukweli. Wema Sepetu kanasa ujauzito. Hii hapo ultrasound na video inaonyesha kabisa kuwa mtoto yuko tumboni, maendeleo ni safi, wanacheka na kufurahi na mume wake Whozu.
Nataka kulia.
Is it a boy?
Usimwambie.
Oh, Bwana, is it a girl?
Usimwambie dada.
Bwana, you can just tell.
Sasa hutaki kujua. Unabadilika badilika tena. Unasema hutaki kujua.
Nimefurahi. Ah, jamani. Nimefurahi sana. Oh, Jesus.
Is it a boy?
Usimwambie.
Oh, Bwana, is it a girl?
Usimwambie dada.
Bwana, you can just tell.
Sasa hutaki kujua. Unabadilika badilika tena. Unasema hutaki kujua.
Maoni ya watu kiukweli ni mengi, kila mmoja amezungumza lake. Huyu anasema wakati wa Mungu ni wakati sahihi sana. Sema naye Wema ana kiherehere mno, kiherehere kama maji ya kwanza, kumbe ni maji ya tatu. Plus angetulia iwe kama surprise kila mtu mtandaoni, kwamba kila kitu mitandaoni, mwisho wa siku mimba itoke bure. Sio kila macho ya watu ni mazuri. So huyu hapa anamwambia Wema Sepetu angetulia, akafanya kama surprise, yani mpaka papu. Huyu hapa mtoto yuko naye, watu hawaamini amini kwamba inakuwaje na nini, wanahisi labda hata kaiba mtoto, lakini ndo inakuwa hivyo kuwa amepata mtoto kweli. Unaona bwana. So huyu hapa anasema angetulia, sio kila kitu mitandaoni. Huyu anasema ila Wema sio za kuvujisha, kwamba ila Wema sio za kuvujisha jamani, angefanya iwe big. Ila bado nafasi ipo, aache hizi video kwamba aachie hizi video kinyonge hivi, kwamba asiachie hizi video kinyonge hivi, tunazitaka kwa ukubwa sisi wa Mbeya. So huyu hapa anasema kuwa Wema Sepetu angefanya hili jambo likawa kwa ukubwa zaidi, lakini bado nafasi yuko nayo, kwamba asiachie video kwa unyonge kiasi hicho, alikuwa anatakiwa afanye kitu kikubwa. Huyu anasema aache kielele. Huyu anasema kwa haraka haraka kuna mtu hapo karekodi na kuuza. Itakuwa sio Wema Sepetu, naamini aweze kurudia ujinga huo. Huyu anasema kabisa, yani Mungu amjalie huyu dada jamani. Huyu anasema kabisa umeongea point sana. Kwa sababu kwamba wacha tu atuoneshe mwanzo. Maana hamchelewi kutupa habari kuwa kanunua mtoto wakati miaka yote anamuomba Mungu apate. Of course hiyo pia hata mimi nimefikiria kwamba labda ameamua kufanya hivi kwa sababu angekuja tu kushtukisha watu kuwa yuko na mtoto, basi watu wangesema labda ndo hivyo kanunua mtoto, kaiba mtoto, kafanyaje, unajua zile. Huyu anasema aisee, kumbe na mimi nitabeba mimba. Hongera sana Wema Sepetu wa Tanzania, tumefurahi sana aisee. Huyu anasema umeshapokea, hongera. Huyu anasema utabeba kipenzi, Mungu akupe na wewe mtoto kama alivyompa Sara. Huyu anasema utabeba tena wa kike, kwa kiumbe, kwamba kwa kiumbe wenye afya pokea. Huyu anasema usikate tamaa, rehema za Allah zipo. Huyu anasema hakuna kuharibika mimba wala kuwa tasa, wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Huyu anasema amen amen. Wakasema kwamba asante Mungu, hakika wewe Mungu huwai wala huchelewi. Mungu mlindie muujiza huu Wema Sepetu wangu. Huyu anasema kabisa mami, Mungu akisema ndio hakuna wa kupinga. Mungu akisema ndio hakuna wa kupinga. Tuendelee kusimama naye, kusimama na kwamba kusimama naye na huu mstari. Huyu anasema jamani, kwa nini asingesubiri kwanza ajifungue ndo atoe hizo video mitandaoni? Mitandao ina mambo mengi jamani sana tu. Mungu amvushe salama, I'm happy for her. Huyu akasema kwamba itakuwa sio yeye kavujisha, itakuwa ni mtu kamrekodi ili avujishe. Huyu anasema kuwa, anasemaje huyu? Anasema ila angesubiri kwamba ila angesubiri ajifungue kwanza ka hivi hajui kama macho ya watu ni mabaya, especially amekuwa akistruggle kutafuta mtoto kwa muda mrefu. Huyu anasema kwa kweli jamani, maana macho ya watesi nayo sio mazuri aisee. Kwa sababu kwamba hakuna baya litakalomkuta Bwana, maana hakuna wa kumzidi Mungu. Huyu anasema kuwa anasemaje huyu? Anasema labda yeye ndo kataka iwe hivyo, lakini sio sawa.